Mheshimiwa, ripoti hii kwenu sasa baada ya kutoka inawaonyesha nini?
Ripoti hii kwa mwaka ambayo ni ya mwaka 2018 tumeshaiwasilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ripoti ambayo inaonyesha hali halisi ya udhibiti wa matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Kwa kweli imetupa faraja kwa sababu tumepiga hatua ya kutosha. Umoja wa Mataifa umeshatupima ni kwa kiasi gani tumefanikiwa kwenye mapambano dhidi ya matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya, na imeonekana kabisa udhibiti wetu umefika 90%, na hasa kwa dawa zile ambazo zilikuwa zinaingia kwa wingi kutoka nje ya taifa. Kwa hiyo tumeweza kufanya udhibiti mzuri, na hiyo ni kazi nzuri iliyofanywa na serikali chini ya uongozi thabiti wa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini mamlaka, lakini vile vile vyombo vya dola na wadau wengine ndani ya nchi. Lakini ripoti hii pia imetuonyesha bado tunalo tatizo kidogo ndani, na tatizo tulilonalo ndani, dawa ambazo zimekuwa zikizalishwa ndani ya nchi na hasa zile ambazo zimekuwa zikilimwa ndani ya nchi, hiyo ndio bado inatupa shida. Bangi na mirungi imeendelea kuzalishwa nchini, na iko mikoa ambayo bado hiyo uzalishaji umeendelea kuonekana ni wa kiasi cha juu. Mkoa kama Ruvuma, mkoa wa Mara, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, yani mikoa hii ndio inaonekana bado bangi, mirungi imeendelea kuzalishwa katika maeneo hayo. Lakini vile vile tumegundua kwamba kasi ya serikali ya kuendelea kuchukua hatua kwa wale wote ambao wamekuwa wakikamatwa wakijihusisha na biashara hiyo, kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria chini ya usimamizi wa mamlaka ni nzuri. Watuhumiwa ambao wasiopungua 7,000 na kitu wote wameshakamatwa na wako kwenye vyombo vya sheria, na vyombo vya sheria vimeendelea kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwa kweli nadhani ni kazi nzuri tunayoendelea nayo ndani ya serikali, na tunaomba tu tutoe wito kwa wadau ndani na nje ya nchi, wa Tanzania kwa ujumla, tushirikiane. Vita hii sio ndogo, ni lazima tupambane kwa bidii, kwa nguvu yote tuweze kutokomeza biashara haramu ya dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya, tuokoe nguvu kazi ya taifa.
Mheshimiwa Waziri, mbali na kulima, inaonekana pia hata hizi dawa bangi, mirungi imekuwa ikiingizwa kwa njia wakati mwingine pia kupitia posta. Kama serikali sasa mnafanyaje kuhakikisha kwamba hilo mnaliondoa pia?
Tumeshafanya kazi ya kutosha, mamlaka imefanya kazi ya kutosha sana kuimarisha kamati za ulinzi na usalama katika kila mkoa, na tayari mamlaka imefanya vikao na kamati za ulinzi na usalama kwenye maeneo yote hatarishi. Tuna vipenyo vingi vya bandari bubu, lakini tuna mipaka ambayo tumekuwa tukipakana na mataifa jirani. Kwa hiyo hakuna njia nyingine zaidi ya kutumia kamati za ulinzi na usalama katika maeneo husika. Lakini tayari bunge lilitushauri tubadilishe sheria, tubadilishe kanuni tulizonazo ili tuzipe nguvu kamati zinazoshughulika na masuala ya ukimwi kwenye halmashauri za wilaya zishughulike pia na tatizo la matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo zile kamati pia kwenye halmashauri zimekuwa ni msaada mkubwa, kamati za ulinzi na usalama zimekuwa ni msaada mkubwa, lakini mamlaka yenyewe kwa mujibu wa sheria imepewa meno na nguvu ya kutosha kufanya kazi hiyo ikishirikiana na vyombo vingine vya dola.
Kwa wanaotumia gundi, petroli kama mbadala wa dawa za kulevya, huku nako inakuwa vipi Mheshimiwa?
Tatizo hilo sasa limeanza kujitokeza kwa sababu udhibiti wa 90% sio jambo dogo. Sasa baada ya kudhibiti upatikanaji wa dawa na hasa heroin, cocaine kutoka nje, unaona kabisa sasa watumiaji wanatafuta dawa mbadala. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia hivyo hizo gundi, wamekuwa wakitumia dawa nyingine za hospitali ambazo zinatumika kwa tiba nyingine, wanageuza matumizi na kuzitumia kama mbadala wa dawa za kulevya. Lakini tumeshafanya kazi ya kutosha na Wizara ya Afya, tumeshirikiana na Wizara ya Afya kuangalia wanaweka muundo mzuri wa udhibiti kwenye maduka yote ya dawa, kuhakikisha kwamba dawa zote zenye asili ya dawa za kulevya hazitolewi bila utaratibu na kibali maalum cha daktari. Kwa hiyo kwa hawa vijana wetu wengine ambao wamekuwa wakitumia gundi, mamlaka sasa kupitia Ofisi ya Rais Serikali za Mitaa, hiyo sasa tumeendelea kufanya kwa pamoja, kwa sababu wale ni watoto wetu wengi wako mitaani na nini. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi kubwa hasa ya elimu, lakini vile vile kuangalia namna gani nzuri ya kuweza kuendelea kudhibiti hata matumizi ya dawa mbadala ili kufanya taifa lisiathirike zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante na kushukuru.